Buenos días a todos. Me voy a intentar hablar en español. Wow, es increíble estar aquí. Increíble. Ha dormido durante muchos años con el sueño de jugar con el Real Madrid y hoy se realiza mi sueño. Soy un chico feliz hoy, muy feliz. Quiero decir las gracias primero al presidente Florentino Pérez, que tenía confianza en mí desde el primer día. Pasaba mucha cosa, pero quiero decir gracias. Quiero también decir las gracias a todas las personas que trabajan para que llego aquí. Yo sé que fue un trabajo difícil, pero ahora ganamos. Estoy aquí, soy un jugador de Madrid. Veo ahora a toda mi familia tan feliz. Veo a mi mamá que está llorando. Veo toda mi familia. 1, 2, 3. ¡Hala Madrid!
Nyota wa Real Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe ameweka rekodi mpya kwa kukusanya mashabiki 80,000 waliojitokeza kwenye sherehe za utambulisho wake katika klabu yake mpya ya Real Madrid kwenye uwanja wa nyumbani wa Santiago Bernabeu. Rekodi hii mpya inalingana na ile iliyowekwa na Cristiano Ronaldo mwaka 2009 ambapo naye alikusanya mashabiki 80,000 kwenye utambulisho wake. Hii inaonyesha kuwa Mbappe ana ushawishi mkubwa sana sawa sawa na Cristiano Ronaldo katika ulimwengu wa soka. Utambulisho wa Mbappe umevuka idadi ya mashabiki waliohudhuria utambulisho wa wachezaji wengine maarufu kama Diego Armando Maradona ambao ulikuwa na watu 75,000, Zlatan Ibrahimovic watu 60,000 na Neymar watu 57,000. Idadi hii kubwa ya mashabiki inaonyesha jinsi gani Mbappe alivyo na mvuto mkubwa kwa wapenzi wa soka na jinsi mashabiki wanavyompenda. Mbappe anatarajia kuleta mafanikio makubwa kwa Real Madrid na mashabiki wengi wana matumaini makubwa kwa nyota huyo mpya wa klabu yao. Kylian Mbappe alisema, "Nimelala kwa miaka mingi nikiwa na ndoto ya kuichezea Real Madrid na leo ndoto yangu imetimia." Mbappe aliwaambia mashabiki waliokusanyika kwa wingi kumlaki katika uwanja wa Santiago Bernabeu wa klabu hiyo. Mshambuliaji huyo ambaye alikuwa amekamilisha vipimo vyake mapema Jumanne asubuhi alisaini mkataba wa miaka 5 na kukabidhiwa jezi namba 9 na rais wa klabu hiyo Florentino Perez, akiwa ameambatana na wazazi wake waliokuwa wakitazama kutoka kwa umati wa watu, na gwiji wa zamani wa Ufaransa wa klabu hiyo Zinedine Zidane Zizou alihudhuria pia. Mbappe alijawa na hisia huku umati wa watu wakiimba jina lake na wakati fulani akabusu jezi ya mabingwa hao watetezi wa Hispania na Ulaya. "Familia yangu ina furaha na mama yangu analia," alisema mchezaji huyo wa zamani wa PSG mwenye umri wa miaka 25. "Ndoto yangu ni kufikia klabu hii, klabu kubwa zaidi katika historia," aliwaambia mashabiki. "Nitatoa maisha yangu kwa ajili ya klabu hii na kilele hiki. Ningependa kutuma ujumbe kwa watoto," aliendelea. "Nilikuwa kama wewe, nilikuwa na ndoto na leo nimeitimiza ndoto yangu. Nataka kutoa ushauri na kwamba kwa shauku unaweza kufanya chochote kile unachotaka. Leo nipo na wakati mwingine anaweza kuwa mmoja wenu." Kuzinduliwa kwake ndani ya Real Madrid kuliwaruhusu mashabiki wake kuendelea kusherehekea kufuatia ushindi wa Hispania wa Euro 2024 Jumapili.
Tungependa kumkaribisha mchezaji wa kipekee ambaye amekuja kutusaidia kuendeleza njia zetu za ushindi, alisema Perez. Karibu nyumbani kwako.